Karibu tuangazie nyota ya punda dhidi ya nyota ya kaa. Moto wa ushujaa unakutana na maji ya hisia. Hapa tutaangazia mapenzi, kazi, afya, tabia na changamoto. Awali ya yote ni kuomba subscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Punda ni nyota yenye asili ya moto, ya ujasiri, kasi na nguvu ya kuanzisha mambo bila kuogopa. Kaa ni nyota yenye asili ya maji, ya hisia, malezi, ulinzi na moyo wa familia. Hawa wawili ni kama dunia mbili tofauti. Mmoja anasukuma na ndoto, mwingine na moyo. Lakini wakielewana, wanaweza kuwa muunganiko wa moto wa ulinzi na joto la upendo. Hebu tutazame kwa kina, tukichambua kila kipengele chao kwa urefu na uzuri. Tuangazie katika mapenzi. Punda anapenda kwa nguvu, kwa kishindo na kwa uwazi. Anapenda kuongoza, kuwa wa kwanza na kujua anachotaka. Kaa anapenda kwa utulivu, kwa hisia na kwa moyo wa kujitoa. Ni mlezi wa mahusiano. Wanapokutana, kaa huvutiwa na ujasiri wa punda, ni kama ngao ya usalama wake. Punda huvutiwa na huruma na upendo wa kina kutoka kwa kaa. Changamoto kubwa ni hizi. Punda huona kaa ni mpole sana, kaa huona punda ni mkali au anayepuuza hisia. Ili wapendane kwa dhati, punda ajifunze kuwa mpole na mkarimu wa maneno. Kaa ajifunze kuto kuchukua kila kitu kwa hisia. Huu ni mvutano wa moto na maji, lakini wenye uwezo mkubwa wa kuwa wa kipekee. Tuangazie kazi na biashara. Punda ni mtu wa hatua, anaongoza, anasukuma mambo, haogopi hatari. Kaa ni mjenzi wa ndani, anapanga, anatunza na anafikiria kwa undani kabla ya kufanya maamuzi. Katika kazi, punda anaweza kuwa msemaji na kiongozi wa mradi. Kaa anaweza kuwa mpangaji, mshauri au anayehakikisha kila mtu yuko sawa. Lakini punda anaweza kuchukua hatua bila mipango, jambo linalomstua kaa. Kaa anaweza kuchelewesha uamuzi, jambo linalomchokesha punda. Wakishirikiana vizuri, punda atasukuma mbele mambo yote. Kaa atahakikisha hakuna mtu anayeachwa nyuma. Hii ni timu yenye uwezo mkubwa, lakini inahitaji mawasiliano ya kina. Tuangazie afya na mtindo wa maisha. Punda ni mtu wa mazoezi ya nguvu, hupenda kukimbia, kushindana au kucheza michezo ya nguvu. Kaa ni mtu wa utulivu, anapenda mazingira tulivu, lishe bora na huduma ya mwili na nafsi. Wanapoishi pamoja au kuwa marafiki, punda anaweza kumtoa kaa ndani zaidi ya comfort zone. Kaa anaweza kumfundisha punda kupunguza kasi na kutunza afya ya ndani. Changamoto hutokea pale punda anapopuuzia ishara za uchovu au stresi. Kaa anapokosa motisha ya kusukumwa mwili wake zaidi. Hizi ni tofauti za mitindo, lakini zinazoweza kusaidiana kama tu wakielewana. Tuangazie tabia na changamoto. Punda ni mwenye hasira ya haraka, mwepesi wa kusema na haogopi migogoro. Kaa ni mwenye hisia za ndani, huumia kwa maneno na hujiondoa kimya kimya akiumizwa. Wanaweza kusaidiana. Punda akamfundisha kaa kusema waziwazi, kaa akamfundisha punda kujali hisia za wengine. Lakini kama hawataelewana, punda anaweza kumuumiza kaa bila kujua. Kaa anaweza kumfanya punda kujisikia kuwa mchoyo au mkorofi. Ni muhimu kwao kufundishana na kusikilizana, kuweka mipaka na heshima. Wanaweza kuwa wachokozi wa hisia za wengine, lakini pia ni walimu wazuri wa maisha. Punda na kaa ni tofauti za msingi. Mmoja ni shujaa wa mbele, mwingine ni mlinzi wa nyumbani. Lakini wote wanataka kitu kimoja: kuhisi thamani, kupendwa na kujisikia salama. Uhusiano wao unaweza kuwa wa ajabu kama punda atajifunza huruma na kaa ajifunza ujasiri. Kwa pamoja wanaweza kuunda dunia ya moto na maji ya uponyaji, nyumba iliyojaa hamasa na huruma. Je, wewe ni punda au ni kaa? Umewahi kuhusiana na nyota nyingine kati ya hizi na ilikuwaje? Tufuatilie kwa uchambuzi zaidi wa nyota nyingine kila wakati. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.